Kwa majina naitwa Eliud Godlizen Mrina, ni mmojawapo wa waasisi wa Bero Company, Bero Investment. Bero Investment tunajishughulisha na shughuli nzima za kuwawezesha wajasiriamali kufanya biashara kwa kushirikiana na baadhi ya makampuni ambayo yapo China. Katika Bero Company tunaagiza bidhaa China kwa jumla na kwa rejareja. Tuna mfumo wetu unaitwa Tununue Pamoja. Ukiingia katika Bero Company au ka Google tununuepamoja.com, unaingia pale, unaweza ukaagiza bidhaa kuanzia moja na kuendelea. Kwa pamoja tunakusanya oda zote tunaleta Tanzania. Gharama zetu ni nafuu na lengo letu ni kuhakikisha Watanzania na hususan vijana wanaweza kufanya biashara na kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika nchi yetu. Katika shughuli ya leo, leo ni uzinduzi rasmi wa Bero Company, na katika uzinduzi huu tumedhamiria kuwajulisha watu wote na washirika wetu kwamba tumejitanua na lengo letu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unahitaji kwa muda mfupi na ndani ya kiwango ambacho unakihitaji.
Naitwa Betha Mleke na ndiye founder na CEO wa Bero Investment na General Supply. Bero ni ilianza mbali, ilianza na pilipili. Nadhani wote mnaifahamu, inaitwa Bero Bilimbi Piko. Na ilikuwa kote supermarket na hata pia tulikuwa tuna mawakala mikoani. Mwaka 2017 nilipata bahati ya kwenda China kwa masomo ya PhD uzamivu.
In the year 2017, I got an opportunity to go to China for further studies of PhD.
Na kipindi hicho Bero Company ilikuwa inajihusisha tu na uzalishaji wa bilimbi piko, nikishirikiana na Lozi Lugimbana, na muomba tafadhali, sijui kama yupo. Lakini lengo la Bero halikuwa kuzalisha tu pilipili, ilikuwa na lengo ya tu ambapo itaweza kutatua changamoto ndogo ndogo zinazowakabili wanawake na wanaume, lakini hususani wanawake na wale wenye mitaji midogo.
So the main goal of Bero Company was not only to end with the Bero Bilimbi Piko, but also we aim to solve other challenges which encounter women, young people, and majority of individuals in Tanzania who want to do business.
Kwa kipindi naondoka, wengi walihisi kwamba Bero inakufa.
So by the moment I left, I was leaving, most of people thought that Bero Bilimbi Piko is going to die.
Yaani Bero kwa ujumla wake, akiwepo Rozi Mizizi, alisikitika sana, akaniambia Betha, usiende kusoma bwana, Bero ishakuwa, bakia hapa, fanya biashara upate zako hela.
And majority of my team member they get disappointed. So they kind of advised me to remain at Tanzania and keep pushing Bero Bilimbi Piko.
Lakini binafsi nilikuwa nina maono tofauti, na nilipofika China, kitu cha kwanza nilikuwa natizama fursa, kwa sababu China imeendelea hususan katika swala zima la kiteknolojia.
But actually I had a bigger picture and a different vision. So when I was arriving at China, I tried to search for another opportunities which also can make me do something greater.
Ndipo hapo ambako tukafungua Bero Genge,
So by doing so, we end up opening Bero Genge.
ambapo lengo kuu ni kuwa daraja kati ya Watanzania na China, hususan viwanda vilivyopo China.
Our main goal was to link Tanzanian business and China producers together to do business.
Na tulipa jina la Genge kwa sababu hakuna Mtanzania asiyejua maana ya gengeni.
And we name it Genge because in Swahili, Genge is Swahili translation of market, like market. So almost every Tanzania could know that it's some sort of a place where we can do business.
So Bero Genge ni kama Kikuu, wengi wanaifahamu Kikuu, ila sisi tulikwenda mbele zaidi kwa kutumia teknolojia ya China, ambapo tuliboresha mambo mengi sana, ikiwemo huduma yetu ya tununuepamoja.com ambayo inalenga wajasiriamali wadogo, tunawaunganisha pamoja, wakati na wakubwa kwa pamoja wana uwezo wa kununua bidhaa kumiti minimum order kiwandani, so wanapata ile bidhaa kwa bei ya chini na kuwawezesha wao kuanza biashara kulingana na kiwango cha mtaji alichonacho.
So actually Berogenge is e-commerce, but we have done something unique, some sort of innovation to our idea. At Berogenge we have Tununue Pamoja. At Tununue Pamoja, we enable small businessmen and businesswomen to order a small sample of orders. We group them together, and so that even if you want to only order a single item or two items, with Tununue Pamoja, it will enable you to achieve that order and have what you need to do that kind of business.
Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tukiwa kama Watanzania tunaoishi China tuliweza kupata support kubwa na tulipata tuzo.
So we are grateful that as Tanzanians who actually do business with China's, we were able to achieve some of appreciation and certification from China based on these activities which we are doing.
Na kwa maelezo hayo tumefanikiwa pia kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania wenye mitaji midogo na wale ambao hawawezi kusafiri. Kuna ambao pia wameshasafiri kwenda China, wana Wachina wao kule, wanatutumia sisi sasa hivi kuwapakilia mizigo. Kwa hiyo tunatoa huduma nyingi ambazo ukitizama ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo kila siku.
So on top of that, we have been able to support a lot of small businesses, which actually they have small, small capital. So via Berogenge, now they can order and do business via Berogenge.
My name is Michael. I'm the CEO of the Linco Africa Limited. We are doing the business of electric bicycle, electric tricycle. What is the electric bicycle? We say that like a motorcycle, you charge and you move. I think in Swahili, I cannot speak it well. It's called kuchaji na kuondoka. Understand? Thank you, thank you. So that means pikipiki na kuchaji, right? This product in China we have used for almost 20 years. But in the year 2015, I came here to do some research. I found that even here, I cannot see the electric bicycle. I think Africa and Tanzania, I think you, the people, need more than Chinese people. It's a new technology, and it doesn't have an engine, so it doesn't need fuel. And also, it's friendly to the environment because it's no pollution. And also, it's low cost. Just now I told you that you just charge. For the charging fees, like 1 unit of the power, and then for charging, and then you can use this motorcycle. You can go for 70 kilometers, some type maximum 100 kilometers. So the cost is only 1 unit of the power. It means like 300 shilling. So it is very cheap to use. And also, there's no need for regular maintenance, not like a motorcycle. You need to change oil, you need to change air filter, a lot of things. For this one, nothing. So I think for Tanzania, here, the road condition not so good, too much jam. So I think people need it. And for me, I just introduced this product. We assemble here from zero to complete. So every spares, even a screw we have to go down Mwenge, very near here. So, and also we can do very good after-sales service for the customer here. And for me, why I choose Tanzania, and I know before Tanzania and China, we are brothers and good friends.
When I came here, I can see Tanzania people, they are very friendly, and the country is more peaceful. So I choose Tanzania. And now I can see even I like the people here. I have many, many employees. So I pay them salary. I teach them the technology. I pay them salary always on time, every month, 2 times. So I think our team, everyone, they are very happy. And I hope Tanzania, I really hope Tanzania, if you have open policy to attract many investors all over the world to come here with the capital, with new technology, and increase your industry. Let many people, like some people, they just talk under the tree, let them go to work, let them get salary, and then people will have better life. I really hope it will be like this. And for me, I like to do this business for many years because I know Tanzanian people need this product. And for example, our customers like the teachers, they bought the product. When they came back, they say, your product is very good. Now, normally I don't use my car, I just use this. Because the government in the TIA also encourage us because it's new technology, it's green energy. So you don't need to register plate, you don't need to have license. So it's very good, like in China. I hope later many, many Tanzanian people, they can share this very good product. And for me, I just provide very good quality and the best price for the people here. Okay, so thank you. I just want many people here, gentlemen and ladies, to introduce the product to Tanzanian people. Some people, they don't know. If they know there's a good product, even we manufacture here, they will be very happy, I'm sure. So thank you all.
Kwa hiyo hii ndio maana ya Bero House of Entrepreneurs. Hii ndio maana ya Bero House of Entrepreneurs, nyumba ya wajasiriamali. Tunafungua fursa kila mmoja aweze kuanza kulingana na uhitaji wake. Kwa hiyo leo hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa Bona atakwenda kuifungua nyumba hii ambayo itakwenda kusaidia wengi, mbali na kuwa kwamba ni daraja la kati yako wewe na China, lakini pia kupitia sisi mtaweza kupata fursa nyingi kama mlivyokwishaona hivi punde.
Kama alivyonitambulisha hapa dada Betha, mimi naitwa Bona Kamoli, ni mbunge wa jimbo la Segerea na nimekuja hapa specifically kumsapoti mwanamke mwenzangu. Kama mnavyojua, tunasema kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha familia, lakini sio kwamba tunasapoti tu wanawake, kwa sababu hapa tuko tuna wanawake na tuna kina baba. Tunasema kwamba baba zetu wako mbele kama waume zetu au familia zetu, lakini na sisi tuko nyuma kwa ajili ya kuendeleza familia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kubariki hii event ambayo inaendelea hapa, lakini pia kumshukuru huyu dada ambaye amejitoa, kwa sababu nimepata tu story kidogo kwamba hapa ni nyumba ya wajasiriamali. Okay, when I finish you'll do the let me do it. Ni nyumba ya wajasiriamali na nimeambiwa na watu kwamba wajasiriamali ambao wanakuja hapa ni wale wenye pesa ndogo ndogo. Hatusemi kwamba wenye pesa kubwa wasije, wanaweza wakaja, lakini unajua katika maisha yetu ya mitaani tunajua kwamba mtu unaweza ukawa unahitaji kufanya biashara, una 100,000 au una 200,000, una 500,000. Kwa hiyo unakuwa umejiuliza ni biashara gani unaweza kufanya. Lakini kutokana na hii event ya leo, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba Ukiwa na 500,000 unaweza ukaleta hapa ukaagiziwa kitu alafu ukaja ukakichukua ukafanya biashara. Ndio nimejua leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hiyo kwa sababu hiyo ni idea na of course ame create yeye mwenyewe. Kwanza nichukue nafasi hiyo kukupongeza sana kwa sababu umefanya kitu kikubwa ambacho sisi pengine tumeshanunua huko vitu hatujui kwamba ilikuwa ni idea yako, lakini pia umeweza kuwasaidia kina mama wengine, lakini pia umeweza kuwasaidia hata kina baba wengine kwamba huna mtaji mkubwa wa kununua kitu China, lakini umeweza kuja hapa, umetoa pesa yako na umeweza kuletewa kitu na biashara zinaendelea mpaka hapo utakapokuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kithamini na ninakupongeza sana. Tukipata kina mama kama hawa 20 Dar es Salaam, tutakuwa na wajasiriamali wengi wadogo wadogo ambao wanaweza wakatusaidia, ili na sisi tunasema kwamba maendeleo sio maendeleo yaonekane barabarani tu au katika serikali, lakini maendeleo pia yanatakiwa yaonekane katika mfuko wa mtu. Kwa hiyo ninashukuru sana na ninakupongeza sana. Sasa sitaki kuongea sana, maanake nikiongea sana itakuwa baadaye nianze kuomba kura, alafu hapa niko Sinza. Kwa hiyo nakupongeza and I thank very much Mr. Who? Oh, Mr. Michael. You are very welcome and I just knew your product. Kwa hiyo kwa natangaza Kiswahili kwa nafasi yangu, na mimi pia nitaenda kutangaza kwamba leo nimeshuhudia kuna pikipiki ambayo inatumia battery. You can charge and go. Si ndio? Asante sana, nashukuru.
Sikuwa nimepanga kuongea lakini nimejikuta inabidi tu nizungumze. Mabodyguard wangu hapa. Okay, Betha, asante sana. Asante kwa mwaliko huu na nikupongeze. Nimekuona ukipambana. Wakati tunakutana na Betha ndo alikuwa ananiambia yani ndo ameanzisha hiyo biashara ya pilipili. Alafu at the same time tumeshapeleka supermarket, ananiambia naenda shule kusoma, naenda China, bidhaa naiacha. Naambia wewe, yani ndo kwanza umeiacha pilipili ndo imeanza kudamshi, watu wanaiulizia, mara unaenda China, unaenda kusoma, utamwachia nani? Ah, kuna mtu nitamwacha atakuwa anaiendeleza. Sikuwa naamini anachoenda kukifanya, nikaona kama atapoteza wazo lake, atapoteza ndoto yake, huku hamna usimamizi. Unajua kumwachia mtu kitu ambacho sio idea yake, anaweza asisimamie ipasavyo. Lakini uzuri akiwa China tumekuwa tunawasiliana, anaenda anarudi, mpaka anaanzisha hizi kununua bidhaa, anaanza ananishirikisha hivyo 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 mpaka kinakuja kuwa kitu kikubwa. Tunaonana na hii anakuja kuzindua, na mimi nimekuja kimya kimya nini nini. Sema udada vipi, mbona harakati zimezidi? Kwa hiyo nimekuja hapa, nishaona zile store zake zingine zote, lakini hii hatua ni kubwa sana na huwezi kufanikiwa kama hauna ile consistency, wazungu wanasema, ule mwendelezo wa jambo, kulipigania mpaka dakika ya mwisho. Alafu siku zote ukitaka kufanikiwa, wekeza kwenye watu. Ukiwekeza kwenye watu, watu ni mtaji. Kwa hiyo Betha alichoweza kufanya ni kuwaunganisha watu wengi. Mimi niko magrupu yake mengi, sijui mpaka kuna Bero VIP, mama ana magrupu, ana moyo kurani magrupu ya WhatsApp sio mchezo. Afu mama wana maswali, ameshajieleza, kuja mtu anauliza tena, inabidi arudie. Anakuja mwingine, jambo limepostiwa jana, analiulizia leo, inabidi arudie. Kwa hiyo ana ule moyo wa kujieleza, kumweleza mtu mpaka aelewe. Kuna saa mizigo haijarudi, haijafika, watu wanaanza kuulizia mizigo yao, labda zimepita wiki au wiki mbili, anakuja jamani, anajinyenyekeza. Hata zile hasira za watu za kuulizia mizigo yao zinapungua, yani watu wanapotezea potezea pale, mizigo ikija anashusha maneno yake pale, watu wana wapi sasa store imefunguliwa nini nini. Kwa hiyo ni hiki kitu ukiwezi kama hakipo ndani yako, kama huna hiyo karama. Lazima uwe na karama ya kuwaunganisha watu na uwaongoze na waweze kuchukua kile ambacho wanakipata kutoka kwako. Wengi wameenda China kusoma, pengine wamekuwa na ndoto tofauti na yeye, lakini yeye ameweza kutumia ile fursa ya kwamba yuko katika mji ambao ni wa kibiashara, ni wa viwanda. Sisi kwetu unajua, Tanzania hata jikoni kwako unaweza ukageuza kiwanda ukafanya vitu ukaproduce kama hizo pilipili ukauza.
Kwa hiyo Betha, umekuwa bodyguard wangu na wewe, njoo kwa hapa. Nimpongeze sana sana sana, hongera. Sio tufanye jambo gani? Kitu unatakaje?
Balozi kwanza leo au Bero House of Entrepreneurs.
Tutaongea vizuri. Lakini hongera sana, Mwenyezi Mungu akutangulie. Nimefurahi sana. Napenda kuona mtu anapoanzia mpaka anafika mahali, yani ni jambo jema na zuri, naendelea kumwomba Mungu akuwezeshe, maana mwenzangu tuna macho fulani. Okay. Anajifanya amekaa China na Wachina akafungua sijui ndio ni kitu gani, tunachojua. Tuna kitu fulani hivi. Muombe Mungu sana aendelee kukulinda, sawa? Jamani asanteni, huwa simalizi.
Swebe, Swebe kidogo tu Swebe.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wananiita rais wa wanaume wote Tanzania, Swebe Santana. Kanuni zinasema ukibisha kama mwanamume umehama kiumeni. Mimi nimpongeze sana kwa niaba ya wanaume wote, nachukua nafasi hii kukupongeza. Leo umefungua nyumba ya wajasiriamali hapa Dar es Salaam.
Kwa kweli naomba niseme Swebe kwenye ile store tuliokuwa kule akaja, ni mtu ambaye kwa kweli namshukuru, ana support mno. Alivyokuja akakaa chini, alinisema sana, wewe sasa hivi sio hadhi hii, mwakani wewe na kuomba ufungue bonge la dude, angalau uwe na duka mjini. Lakini kiukweli nikamwambia Swebe, mimi huduma yangu sio duka. Yaani mimi natoa huduma, siuzi, natoa huduma. Ila nitakachofanya nitazingatia wazo lako na nitaliwekea ubunifu fulani. Kwa hiyo nilipokamilisha hichi kitu hapa, nikamwambia baba njoo uone.
Asante sana. Mimi niendelee kukupongeza kwa sababu harakati zako kama Mbwana Samatta utafika na wewe kufikia level ya kucheza Uingereza. Leo umeanzia hapa Dar es Salaam, lakini nategemea kesho na kesho kutwa tufungua branch nyingine mikoani, lakini pengine Bero tutaikuta East Africa, tutaenda kuikuta Kenya, Uganda na wapi na wapi. Lakini kikubwa zaidi uendelee kumpigania Mungu, na sisi tunakuombea Mungu akufikishe pale ambapo unahitaji kufika. Asante sana.
Shukuru sana Swebe, asante. DJ
Asante sana. Habari za jioni. Mimi sina mengi, ila nimekuwa surprise kwa Bero kwa sababu niliona harakati zake toka siku ya kwanza, na sio siku ya kwanza, toka mwanzo alipoanza. Alitualika kwanza, tulikutana kwenye kipindi, alipokuja kipindi kwa dada Dina Marios, tulikuwa sisi, mimi ndo nilikuwa DJ wa kipindi na watangazaji Swebe na Dina Marios. Product yake ya kwanza nilianza kuiona Bero Mbilimbi. Nikachukua chupa moja nikaenda kuitumia, lakini ikawa mteja wake mkubwa sana. Kweli nilikuwa natumia Bero Mbilimbi mpaka kwenye mkate. Nikaa namwambia Bero, nimependa sana hii Mbilimbi mpaka kwenye mkate na kula. Sema sasa kuna product nyingi. Ikaja siku akatualika, njoeni store kwangu. Nikaja mimi na Swebe tukaenda hapa Shekilango kwenye container dogo tu.
Shekilango.
Tukafika tukakuta bidhaa nyingi. Kwa kweli kile kiatu ulichonipatia mpaka leo hii tunanunua viatu vya Kichina, ukivaa mara moja mara mbili, ukitembea, sisi wanaume tukitembea kwenye maji kiatu kimebanduka, sole unaacha kule, lakini kile kiatu mpaka leo hii mimi nikivaa kama nimenunua jana. Sasa surprise, nilikuwa sijui kama kuna hivi vitu. Kwa kweli baadaye ikawa surprise, nikasema ah, hii kiatu Bero kakitoa wapi? Lakini nikagundua kwamba product zake ni ziko genuine. Wanasema genuine nini zile ni za nini zile na OG.
OG.
Basi toka hapo nikaa yuko China na chat naye, anaambia Koni, nimefikia hapa sasa hivi nimefungua Bero Genge. Nikasema Bero Genge maana yake nini? Akani inspire, nikaingia naanza kufuatilia, nikakuta bidhaa tofauti tofauti, nikasema wow, Bero Betha, mbona unafika mbali sana? Akasema mimi dream yangu ni kufika mbali ya hapa. Sikutegemea kama leo ningekuja kusimama hapa. Wala sikuwaza kabisa. Mimi nikajua Bero ataishia China huko, atafanya mambo yake online huko, tunaishia na huko ofisi yake ile pale Shekilango inaishia pale. Lakini aliniambia natamani nipate tu kijisehemu kingine kidogo Mwenge huko wapi. Sikujua kama sehemu kubwa. Hongera sana. Mwenyezi Mungu akujalie, akubariki sana, uzidi kumwomba Mungu, mweke Mungu mbele. Jamani, sina mengi ya kusema, ni hiyo tu testimony yangu. Asante sana.
Habari za jioni jamani. Okay, kwa majina naitwa Sauda Hussein. Sio legend sana kwenye media, lakini Azam TV ndio media yangu ya kwanza, na bahati nzuri nikapewa kipindi cha wanawake kwa ajili ya kutangaza, wa promote wanawake, Kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo, na bahati nzuri nikakutana na Betha na nikaamua kufanya naye kipindi ili watu waweze kumjua nini anafanya, anawasaidiaje wanawake. Na nashukuru kwa namna moja ama nyingine wanawake wengi sana walijifunza au walimuona kupitia kwenye kipindi changu, na nikawaunganisha naye na wakafanya naye biashara, na mpaka leo wanaendelea kufanya naye biashara. Lakini vile vile ni opportunity kwa wanawake wengine pia ambao mko hapa kuambia kwamba sibagui aina fulani ya mwanamke ambaye naweza kumfanyia kipindi. Mwanamke yote namfanyia kipindi as long as ana jambo la kufikisha kwa Watanzania, kwa watu waweze kujifunza. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza akaona namna ya kazi ambazo nimewahi kufanya kuwafanyia wanawake wengine ambao mna elimu, mna ujuzi, chochote kile, karibuni sana. Kipindi changu huwa ni si charge, ni free kabisa. Ukitaka kunipa asante unanipa kama ambazo ananipa Betha. Yeah, unaweza ukaangalia baadhi ya vipindi ambavyo nimewahi kufanya kwenye YouTube channel, unaweza Kidani Show, Instagram pia Kidani Show. Ingawa sio mtu sana wa social media, lakini najitahidi kuvipost. Na napenda pia kazi za wanawake wengine ambao wanazifanya. Kwa mfano dada Dina namfuatilia sana na huwa na DM, lakini kwa sababu anakuwa busy najua anashindwa kunijibu, lakini wanapitia kwa Irene Kilenga kama nikitaka kum-access yeye. Kwa hiyo karibuni sana, tujumuike kwa pamoja, tufurahi mafanikio ya mwanamke mwenzetu na tumtakie baraka tele, na sisi tunaamini tutanyanyuka kupitia wewe. Amina.
Asante. Na mwisho kabisa naomba nimkaribishe dada Victoria ambaye alikuwa ni former chairman wa TASAFIC.
Betha Mleke ni mdada wa kipekee. Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva na kwa sasa nipo kwenye utumishi, na Betha tumefahamiana China na tuliweza kuunda umoja wetu wa wanawake tuliokuwa tunasoma China chini ya shirikisho la Watanzania wanaosoma China. Na hichi anachokifanya hapa Tanzania hajakianzia hapa. Hata muwe watu 10 mnafanya the same thing, riziki yako ikiwepo hapo ipo hapo hapo. I think this is the heart iliyomfikisha hapa. Najivunia yeye na nashukuru sana kuwa sehemu hii ya safari yako. Hongera sana.
Mbona unasimama nyuma yangu? Njoo hapa. Basi Betha, mimi ni dada yake wa mbali sana, yaani yeye ni mdogo wa mbali, lakini ameniacha, yaani yuko mita 100. Mwanzo alivyoanza mimi nilikuwa namshangaa, nasema hivi huyu mtoto mbona haogopi kuthubutu? Lakini sasa nimeanza kumsoma. Kwa hiyo mimi niko nyuma, support iko pale pale kama kawaida. Ninakusapoti kwa mawazo, kwa kila kitu ambacho utaomba upate support kutoka kwangu. Mungu akubariki, akusaidie, usipate vikwazo. Biashara ni kuthubutu. Amethubutu pakubwa kwa sababu anadili na watu. Fikiria yuko mbali, lakini maisha yanaendelea. Watu wanafanya biashara za kwao wenyewe, lakini ya kwake yeye imegusa watu mbalimbali. Kwa Mungu akubariki, uendelee kupambana, usirudi nyuma. Kazana, hongera sana.
Basi napenda nisiongee maneno mengi sana, lakini napenda kumpongeza sana Betha. Betha, hongera. Kwa kweli Betha, naomba tumpige makofi, yani makubwa sana. Mungu akubariki kwa sababu Betha ni mtu wa pekee, mtu ambaye yuko tofauti sana. Nimemfahamu siku moja tu, yani mara moja, yani katika encounter yetu tumeonana naye kipindi kimoja tu. Lakini yani nilimpenda tu yani kwa sababu anajitoa sana, anajitolea sana, na hata alinisafirishia mizigo yangu, lakini yani alifanya kwa bei ambayo hata mimi mwenyewe sikuweza kuamini. Wakikuwa naogopa, unajua unaenda unaogopa kununua vitu, sasa sijui nitasafirishaje, sijui itakuwa shilingi ngapi, sijui itanichaji vipi, lakini Betha kweli ni mtu wa pekee, anajitolea sana na tumezunguka naye, lakini amefanya kwa kujitolea. Machimbo kama alivyosema dada pale, anapeleka machimbo yote. Kwa hiyo Betha, hongera sana, na mimi utafika mbali, na nakumbuka leo kunishirikisha kitu kama hiki, na feel proud kwamba umekifanya. Mungu akubariki sana na nakuombea kiende mbali. Na wakati nimekaa pale napata vision ya Kuna hizi tunajua wanaitwa nani hawa, Alibaba sijui nani. Yaani kwa kweli naamini utasogea sana kule. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumwombea Betha afanikiwe. Asante sana Betha, na kushukuru kwa hii nafasi.
Mtakata kwa pamoja kwamba Bero imefunguliwa rasmi. To cheers. Tutakwenda kufungua sasa hivi rasmi jengo kwa kukata huo utepe hapo.
Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva na nafurahi kupata wasaa wa kushiriki pamoja kwenye uzinduzi wa Bero House of Entrepreneurs kumsapoti Betha Mleke, lakini pia kumuunga mkono katika jitihada zake za kwenda kuinua wajasiriamali wadogo wadogo kupitia program anazofanya za kusaidia kuagiza mizigo China. Betha nimemfahamu kuanzia tulipokuwa wote China kimasomo. Mimi nilihitimu mwaka jana na yeye anaendelea na masomo yake, na licha ya kusoma pia anafanya masuala ya ujasiriamali na biashara, na biashara anayofanya yeye ni ya tofauti kabisa. Anasaidia kuagiza mizigo kwa gharama nafuu, anasaidia mjasiriamali mdogo mwenye mtaji mdogo kumletea mzigo. Kwa hiyo anasapoti wajasiriamali wadogo, anasapoti ukuaji wa uchumi wa taifa letu, na ninahisi ni jambo la kupongeza na la kumuunga mkono. Hongera sana Betha, na tunajivunia wewe. Tunahitaji Tanzania ya viwanda, tunahitaji nchi inayoendelea kiuchumi, na hii ni mojawapo ya nyenzo anapotuletea vifaa, anapotuletea linki mbalimbali za kuweza kupata vifaa mbalimbali vya viwanda vidogo vidogo, bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikauzwa kwa wananchi kwa kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata vipato. Asante sana.
Naitwa Wilfred Mleke, ni kaka yake na Betha, kaka mkubwa. Kwa mimi naona mdogo wangu katimiza ndoto zake ambazo alikuwa nazo. Najua wakati mwingine mtu anaweza akawa anaanza kitu ukaona kama ni utani, lakini mwisho wa siku anachokifanya yeye ndiye anajua kwamba goals zake ni nini. Kwa hiyo mimi kama kaka yake nampongeza sana kwa hatua aliyofikia, na Mungu amsaidie afikie ndoto zake.
Naitwa Rosemary Mizizi. Leo nimefurahi sana kuja hapa Bero House of Entrepreneurs. Event hii imependeza sana, tumejifunza mambo mengi, tumeona vitu vingi kutoka China, tumegundua fursa nyingi za watu ambao wajasiriamali wadogo wenye hela ndogo wanaweza kuja mahali hapa kuagiza bidhaa na wakaletewa mahali hapa. Kwa kweli Bero House of Entrepreneurs wamefanya kitu cha tofauti ambacho labda kilikuwepo hakipo nchini. Basi ni fursa wewe mwanamke ambaye una biashara yako ndogo, unataka mzigo kutoka China, unataka mashine, mama ntilie, biashara za vitunguu, vitunguu swaumu, kila aina ya biashara, dawa ya mbu, kuna kila aina ya mashine China. Unaweza ukaja mahali hapa ukaeka oda yako na ukaletewa. Kwa kweli event hii imetufungua sana na tunamshukuru sana dada Betha, lakini tunashukuru pia wageni rasmi wote waliokuja mahali hapa. Endeleeni kufanya biashara na muendelee kubarikiwa kujenga Tanzania ya viwanda.
Jioni ya leo tupo eneo la Bamaga hapa, tumeshuhudia ufunguzi wa nyumba ya wajasiriamali ambayo imeletwa kwetu wa Tanzania na wajasiriamali, nafikiri haibagui wanawake kwa wanaume, na imeletwa hapa na mwanadada Betha Mleke. Ni mwanafunzi kule China, lakini ameona fursa nyingi kule ambazo ameamua kutuletea sisi hapa ambazo zitaweza kutusaidia. Naweza nikawa nipo Tanzania lakini vitu viko China, siwezi kwenda mimi, lakini yeye anaweza kutuconnect moja kwa moja kwa gharama nafuu. Ndio maana ametuletea hii Bero House of Entrepreneurs au Bero nyumba ya wajasiriamali. Nimebahatika kuwa hapa kama Dina Marios ambaye ninapenda kuona wanawake wakifanikiwa, wanawake wakifanya mapinduzi, wakifanya harakati mbalimbali na kuzisupport. Kwa niko na Betha hapa atatuelezea why Bero House of Entrepreneur au Bero nyumba ya wajasiriamali.
Tumeita Bero House of Entrepreneurs kwa sababu sisi sio duka. Sisi tunatoa huduma na hatuchagui mwenye mtaji mdogo, Wakati au mkubwa. Na tumeita nyumba kwa sababu nyumba ni sehemu ambayo ukifika unajisikia ni amani, unajisikia kama ni nyumbani kwako. Kwa hiyo tumeita jina la nyumba ili kukufanya ukifika hapa ujisikie kama uko nyumbani kwako. Shida zako, unahitaji nini, unatueleza.
Okay. Nini kitakuwa kinafanyika hapa?
Tutafanya shughuli zote zinazohusiana na ujasiriamali zote. Lakini pia kupitia sisi watu wanaweza wakapata kazi, wakapata fursa kupitia makampuni ya Kichina, kwa sababu Wachina wanahitaji mtu wa kumwamini. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa kitu kama hiki kwamba Wachina kupitia hapa waweze kutoa fursa kwa watu, umeona eh? Kwa sababu sisi tuko Tanzania na wanatufahamu. Kwa hiyo tutafanya kila kitu ambacho kinajihusisha na ujasiriamali.
Okay. Kwa mtu ambaye haelewi Bero ni nini, unaweza kumwambia Bero ni jambo lipi? Hii ni House of Entrepreneurs, sawa. Lakini how inafanyaje?
Kupitia sisi wanaweza wakapata bidhaa kutoka China kupitia sisi. Lakini kupitia sisi unaweza ukaungana na wenzako kwa pamoja kuagiza mzigo katika kiwango kidogo, yani mtaji mdogo, na ukaupata mzigo ule kutoka China kupitia sisi.
Na je, mmeweka kategori ya bidhaa kwamba ni bidhaa hii na hii au chochote ambacho nitakitaka?
Hapana, hatujaweka category. Kuna bidhaa nyingi, inategemea na mteja. Lakini kwa sasa hivi tuna mfumo huu wa tununuepamoja.com. Kwa hiyo anaweza akatumia simu yake tununuepamoja.com, akaona oda zilizo wazi, akachangia kuzinunua kwa pamoja na wenzake, na zikafika hapa, popote alipo tunamtumia.
Okay. Huyu ni Betha wa Bero, nyumba ya wajasiriamali. Ameanza mbali, hatimaye leo tumekuja hapa tunashuhudia uzinduzi mkubwa, na mimi nimekuwa sehemu ya uzinduzi huu. Naamini Watanzania tunaotaka kufanikiwa, tunataka kufanya biashara, tunataka kujihusisha na ujasiriamali, tupo wengi. Wakati mwingine una hela yako, hujui ufanyie nini, ununue bidhaa gani, utapita wapi, utaenda wapi. Ukija hapa utapewa, utatatuliwa tatizo lako, utapata suluhisho, utaelekezwa na hata namna ambavyo utaingia sokoni na kuingiza bidhaa sokoni na namna ambavyo unaweza kufanikiwa na hatimaye kuona ule mtaji wako ukikua na kupata matokeo ambayo ulikuwa unayahitaji, ikiwemo matokeo chanya. Si unataka kutengeneza hela bwana? Tutengeneze hela. Bidhaa ziko nyingi sana humu. Umeona hadi kuna ile ya mbu. Mbu inaua mbu. Ya, Dar es Salaam mbu ni wengi au Tanzania mbu ni wengi. Zile dawa kila saa piu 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 tunachoka. Lakini ukiwa na kile kifaa pale ambacho kiko hapa Bero, utakuja sasa kwa muda wako, utakiona kinafanya vipi kazi, kuwavuta mbu na hatimaye wanajaa mle, wanakufa, maisha yanaendelea.
Lakini pia Dina, wengi wanaulizia swala la uwakala. Sisi kutumia teknolojia tulionayo tutatoa fursa za mawakala, ila kwa njia ya kiteknolojia, ili kuzuia ile kutumia simu yako, yani useless. Unajua unatumia simu yako inakupatia hela, ila unakuwa wakala wetu wa kiteknolojia. Yeah.
Jamani, asanteni. Naitwa Dina Marios.